Kwenye jumba la kitajiri, huyu mtoto anakimbia kwenda kumpokea baba yake. Baada ya kufika, mzee wake akamwambia kwamba aende chumbani kwake, anataka aongee na huyu mfanyakazi. Huyu mchizi anaitwa Toby na huyu mfanyakazi anaitwa Dorcas. Hapa anasema, Dorcas, hivi unajisikiaje mwanangu akidondoka kwenye hizo ngazi akavunjika meno pia akavunja miguu yake? Mimi nilijaribu kumzuia ili asikimbie, ila yeye ulijaribu. Kumbuka mimi sikulipi ili ujaribu. Mimi ninakulipa pesa ili uhakikishe binti yangu yuko salama muda wote. Au tuseme kazi imekushinda uondoke? Hapana bosi, hapana. Hii haitajirudia tena. Mchizi huwa ana hasira sana na huwa hataki utani kwenye jambo lake. Akatoka kwa jazba sana akaenda chumbani kwake. Mimi hapa unayenisikia hapa ni professional storyteller wako Nite True Boy, na hii hapa ni channel ya LenjyMedia. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kutani on notification bell ili tukutane katika video zingine. Basi bana, baada ya muda kidogo binti yake aitwaye Zara akaingia kwenye chumba cha mzee wake. Kaja hapa amwombe wafanye homework kwa pamoja. Mzee anasema, niko busy sana, labda wakati mwingine. Baba, hata dakika moja tu inatosha. Mchizi akaona haka katoto hakamuelewi vizuri. Akaita mfanyakazi, we Dorcas. Dorcas akafika chapo eneo la tukio. Vipi, umechoka kazi sio? Mimi ninakulipa mshahara ili uwe na Zara muda wote. Sasa kwa nini anazurura zurura? Samani bosi, Zara aliomba aje atulie na wewe kidogo tu kwa dakika chache. Emu mchukue mpeleke kwenye chumba chake huko. Mimi sina muda, niko bize bwana. Katoto kalimaindi sana mzee wake, maana kanamisi sana ule uwepo wa karibu wa mzee wake, ila kanakosa tu, maana mzee wake ni kauzu sana zaidi ya dagaa. Ghafla bi mkubwa naye akaingia humu chumbani. Huyu ni mamake na mchizi. We Toby, kwa nini unafanya hivyo? Mama, niko bize, niko bize mama. Ah, Toby, emu unavyokuwa unazungumza na mimi, nitazame kwanza. Mchizi akainua kichwa chake ili amsikilize. Bi mkubwa anasema kuwa umekuwa unatenga sana familia yako, hasa mtoto wako, humpi nafasi kabisa, yani hapati malezi yako. Mwamba anasema napambana sana ili nitimize mahitaji ya mwanangu. Sawa, ila kumbuka kuwa yule ni mtoto wako, anahitaji faraja yako kwa kuwa mamake hayupo tena. Tizama sasa, mamake ameshafariki na wewe ndo babake uliobaki. Halafu unamtenga sana. Unamtengenezea mazingira gani huyu mtoto? Yaani muda wote yupo na mfanyakazi tu. Kwa nini? Kwa nini Toby? Huku mjini chumbani mtoto hana raha kabisa, analia muda wote. Babake amekuwa akimtenga sana tangu mamake alipofariki. Yaani mchizi alitafutaga mfanyakazi ndo awe karibu na mwanae, yeye hana muda tena. Dorcas ilibidi aanze kumrudisha kwenye mudi. Akaanza michezo na nini. Huku mlangoni bi mkubwa akawa anashuhudia jinsi mfanyakazi anavyopambania kibarua chake. Mtoto akaanza kucheka pale. Mtoto huwa anafarijika sana anapokuwa karibu na Dorcas. Anamuona kama baba, kama mama pia. Bi mkubwa akasogea eneo la tukio. Akaanza kumshukuru sana Dorcas kwa kuwa mwema kwa mjukuu wake. Asante sana mwanangu, Mungu akubariki sana. Bi mkubwa anazidi kuongea na mchizi awe karibu na mtoto wake, yani asimtenge, ampe malezi kama baba yake. Ila jamaa bado anadai kuwa yuko bize sana, kazi ni nyingi mno. Usitegemee mtoto wako atalelewa katika mazingira mazuri na mfanyakazi. Tambua kuwa msingi mzuri wa mwanao unajengwa na wewe mwenyewe mzazi, na sio mfanyakazi. Baada ya kusema maneno hayo, bi mkubwa akasepa zake. Ni mida fulani hivi ya asubuhi, Dorcas akawahi chapu jikoni. Katika harakati za kuipua chungu, ghafla sahani ikaanguka chini ikavunjika. Kipindi anatamaki afanye nini, bosi wake akatokea pale. Wewe, kuna nini hapa? Samani bosi, nilikuwa naandaa kifungua kinywa hapa, ila ghafla sahani imeanguka chini imevunjika. I see, unajua thamani ya hii sahani au unapasua pasua tu vitu humu ndani? Jamaa alimwashia moto sana huyu mfanyakazi, akasema atamkata pesa kwenye mshahara wake. Muda huo Dorcas anaomba misamaha mingi sana. Hasa kipindi bosi mkubwa anamfokea kwa uzembe mzito aliofanya, Dorcas alikuwa kalegea mno, kabanwa na kifua kama anataka kudondoka. Inavyoonyesha itakuwa anaumwa huyu. Bwana Toby alivyotoka tu, bi mkubwa aliingia pale ndani. Sasa anauliza tatizo ni nini? Dorcas anashindwa kujibu pale. Samani mama, samani. Akatoka eneo la tukio. Bi mkubwa haelewi nini kinaendelea hapa. Dorcas kaja moja kwa moja humu ndani, akawa anatafuta inhaler chapchapu mzee. Kisha baada ya kuipata akapiga funda kadhaa, afu akakaa sawa. Huyu binti anaumwa ese na hataki kuonesha wazi kuwa yeye ni mgonjwa, kwa sababu sheria mojawapo haitakiwi awe mgonjwa. Ndio maana huwa anajificha sana ili asije akapoteza kibarua chake. Leo mapema akawa anamwaga Zara aende shule, ila pumu ikambana, akaanza kuhangaika kupata hewa. Zara aliligundua hilo swala, akauliza, Miss Dorcas uko sawa kweli? Akampotezea pale, akampakia kwenye gari, mchizi akawasha chuma, kisha wakatembea. Akahangaika sana kufunga geti pale nje, sababu pumzi inakata sana, anaumwa ila anajikaza mno. Baada ya kufunga geti, chapchapu akakimbilia ndani, akawa anahema kwa shida sana. Bi mkubwa akauliza, upo sawa kweli wewe? Akatikisa tu kichwa, akapita pale kwa spidi kubwa sana ya ajabu mpaka chumbani, akawa anatafuta ile inihela. Baada ya kuipata akapiga funda kadhaa, hali ikakaa sawa. Mara ghafla bi mkubwa huyu hapa, we Dorcas unafanya nini huku ndani? Hofu wenge likamjaa pale, akaangusha inihela chini pale, maskini da. Bi mkubwa akasogea, kisha akaokota kile kifaa cha upumuaji, akasema njoo huku sebleni tuongee. Kufika hapa bi mkubwa anauliza, kumbe wewe ni mgonjwa na unaumwa, unawezaje kufanya kazi katika hali hiyo? Samani mama, usiogope, usihofu kuhusu mimi, mi niko sawa tu. Hasa mfano ukizidiwa ukiwa maeneo ya saluni au sokoni, nani atakusaidia wewe? Bi mkubwa aliendelea kumpiga maswali mengi sana Dorcas, maana asma inaweza kusababisha kifo kabisa kama usipopata msaada wa haraka zaidi. Bi mkubwa anasema inabidi ufiche hicho kifaa chako Tobi asione, maana atakufukuza humu ndani akigundua wewe ni mgonjwa. Asa leo Dorcas anasafisha nyumba huku anakohoa kishenzi. Mara ghafla bosi wake akatokea. Kama unaumwa ni bora useme mapema ili uondoke. Mchizi hataki mtu anayeshinda na mwanae awe anaumwa, yaani anataka uwe mzima kila siku mzee. Kama afya yako sio njema ni bora useme ili usepe. Hatuwezi kukaa na wagonjwa humu ndani. Au unataka uje umwambukize mwanangu? Mpuzi mkubwa wewe. Binti akaficha ficha pale, akawa anamwambia tu bosi kwamba yuko sawa tu, hamna shida. Huku chumbani wakiwa na Zara, Dorcas akawa anachukua begi kwenye kabati, ila alikuwa anakohoa sana huku akiishiwa pawa taratibu taratibu mzee. Akatoa begi pale, akachukua soksi pale, akampatia Zara. Oh, hizi ni nzuri, naamini zitanitosha. Zara akaanza kuzivaa zile soksi, ila Dorcas huku upande wa pili bado anahangaika kupumua tu mzee, pia anakohoa sana, nguvu zinamuishia mzee, anahema kwa tabu sana. Mtoto haelewi kinachoendelea pale, yeye anaenjoy tu kuvaa socks. Ilibidi atoe ni hela ili apate funda kadhaa ili akae sawa. Sasa wakati anapeleka kifaa mdomoni, yule Zara akamuona bwana. Hiyo ni filimbi au? Ndiyo. Hii ni filimbi, filimbi ya maajabu. Ona sasa imenisaidia, sasa hivi niko poa. Mtoto akasema, sawa sawa, kumbe ni filimbi. Baada ya muda kidogo, Dorcas alikuwa anawekaweka pale juisi kwenye meza ili mabosi zake wasikae kinyonge, midomo isije ikachacha mzee. Sasa huyu mtoto friji huwa haligandishi mzee. Kaanza, Miss Dorcas, unaweza ukaniletea ile filimbi yako ya maajabu? Dorcas akashtuka pale, akawa anamzugazuga pale mtoto eti yani dragon yule wa kwenye hadithi ameshachukua ile filimbi. Mi bana nataka nitumie bana na mi niwe poa, maana sijisikii vizuri. Baada ya kuona Zara yuko serious na jambo lake, ilibidi mchizi aulize, filimbi ya ajabu ndo ipi hiyo? Ndo ipi hiyo mnayozungumzia hapa? Afu hata mimi mwenyewe sielewi mjukuu wangu. Hiyo filimbi hiyo ni filimbi gani hiyo? Yaani Miss Dorcas anayo kwenye mkoba wake, huwa anaipuliza kila siku. Huyu anatania tu. Hizi ni hadithi ambazo huwa anamhadithia kila siku ili aage anachekacheka. Hii iliwapa sana utata hawa kwamba huyu mfanyakazi isijekaa analeta mambo ya kishirikina ndani kwetu. Ilibidi bi mkubwa akamkazie Dorcas amuulize vizuri, hiyo filimbi ya ajabu ndo filimbi gani hiyo, na akaiomba aoneshwe. Basi bana, binti akamwambia ukweli kuwa Zara alimuona kipindi anatumia ile inihela. Kwa hiyo kwenye kumzugazuga pale akamwambia kwamba ile ni filimbi ya ajabu. Bi mkubwa baada ya kujua ukweli wote akasepa zake. Asa mwamba naye amechanganywa sana na hiyo filimbi ya ajabu. Ilibidi amuulize bi mkubwa. Kwa kuwa bi mkubwa anajua ukweli, ilibidi amfiche pale. Akasema, si alisema ameitoa kwenye mkoba wake sio? Basi hiyo itakuwa ni either lipstick au ni perfume. Si unajua tena mabinti hawa wanapenda sana kunukia. Bi mkubwa ilibidi azidi kudanganya tu, maana akisema ukweli jamaa atamtimua, maana hataki mtu mwenye changamoto. Jamaa akasema hataki mtoto wake awe hatarini, hivyo atachunguza vizuri mpaka ajue hiyo filimbi ya ajabu ndo ipi hiyo. Akamwaga pale kisha akasepa. Leo Dorcas kaja yupo hoi kinoma mzee. Kufika mlangoni akaishiwa pawa, akaanguka chini. Wakaanza kupiga kelele za kumuita. Mchizi naye alikuwa ndani akatoka chapchap sana. Wakambeba wakampeleka mpaka hospitalini. Baada ya matibabu wakarudi home. Mchizi akasema mama nenda chumbani na Zara. Halafu Dorcas usiondoke. Mwamba amejua ukweli mzima kuwa huyu binti anaumwa asma, na kipindi hichi chote alikuwa anamficha. Hapa Mwamba anasema kwamba kapaki kila kitu chako Dorcas, uondoke sasa hivi. Binti akapiga magoti pale, analia sana mzee, ila Mwamba haelewi kitu hapo zaidi ya kupaki vitu vyake vyote asepe, hataki kuona sura yake tena. Ghafla bi mkubwa akatokea pale. Dorcas, tupishe mara moja hapo, nataka nizungumze na mwanangu. Sasa hapa bi mkubwa anasema kuwa huyu Dorcas ndo analeta furaha kwenye hii nyumba, anajua kumlea vizuri mtoto. Mi binafsi sipendi aondoke. Mchizi anakazia eti huyu ni mgonjwa, tukiendelea naye atamrithisha na mwanangu. Huoni Zara yupo kwenye hatari? Sasa nataka kesho apaki kila kitu chake na asepe, sitaki kumuona tena. Kisha mchizi akaondoka zake. Bi mkubwa anamkubali sana Dorcas sababu anajua kumfanya Zara afurahi na aondoe upweke wote aliokuwa nao, maana ni tofauti sana na mchizi. Mchizi yeye yuko bize muda wote. Ni mishale ya asubuhi, mchizi kala pozi hapa. Mara Dorcas akafika. Za asubuhi bosi. Vipi, umeshapaki kila kitu chako nikupe nauli usepe? Samahani bosi, samahani, usinifukuze. Mi nitajicontrol tu na hali hii haitatokea tena. Ujicontrol wewe? Unawezaje kucontrol ugonjwa? Wewe ni mbovu, mdhaifu, na hapa sio hospitali ya wagonjwa, inabidi usepe tu. Huyu Dorcas anakapenda sana kale katoto na ameshakazoea mno. Anawaza akiondoka itakuwaje. Alafu ameshamwahidi Zara kwamba atakuwa naye bega kwa bega, maana mama yake hayupo, hivyo huwa anamfariji sana, hivyo yeye atakuwa naye karibu muda wote. Baada ya bosi kutema shiti pale za kutosha, akasema nitakaporudi hakikisha nisikukute, uwe umeondoka. Dorcas tumbo joto mzee. Basi bana, baada ya muda fulani mchizi akawa anapandisha kwenye chumba chake. Dorcas naye alikuwa anatoka hapa. Walipoonana Dorcas akashtuka sana. Wewe unafanya nini hapa? Mama akasema nibaki. Akawa anajikanyaga kanyaga pale. Ghafla mamake na mchizi akatokea. Akamwambia, nenda kaendelee na shughuli yako. Hapo sijaelewa, nimesema huyu kinyago mgonjwa atoke hapa. Nashangaa mpaka sasa hivi bado yupo. Kwa nini? Sikia, Dorcas anafanya kazi kubwa sana, hasa kwa mjukuu wangu. Na mimi nasema hivi, hatoki mtu hapa. Mama sikia, hii nyumba ni ya kwangu na uhakika ataondoka tu. Baada ya hapo akageuka zake akasepa mzee. Alipofika chumbani alikuwa anakohoa kinoma sana mchizi. Anaumwa sana. Kukohoa kukaa kumemzidia. Wakati anakohoa, Dorcas alikuwa anapita maeneo ya chumba chake. Baada ya kusikia hivyo, ilibidi aingie ili ajue mchizi anasumbuliwa na nini. Mchizi alikuwa mgumu sana akidai kuwa atoke tu, ila Dorcas akaona sio kweli. Akaenda kuchukua dawa ambazo huwa anazitumia kutuliza kukohoa pindi ambapo kukimzidia. Akamletea mchizi. Jamaa alivyokunywa, Dorcas akaanza kumzingatia pale, kumkanda ili apunguze joto la mwili. Jamaa alijisikia vizuri sana. Baada ya kufanya hizo huduma, naona upo sawa sasa bosi, na kutakia usiku mwema. Kipindi anaondoka pale, jamaa akamuita tena, Dorcas, asante sana. He? Dorcas hakuamini kama leo anaongelewa sauti ya upole namna hii. Mchizi akaanza kuvutiwa sana na Dorcas, vile anavyomkea binti yake, yani ana upendo uliopitiliza isee. Haya matendo ya binti yakamvuruga sana mchizi. Dorcas akimwona mchizi huwa anatetemeka kinoma sana. Njoo kwanza Dorcas, mbona nikwepa? Hapana, hapana, mimi nilikuwa naenda kusafisha huko. Sasa sikia, ukimaliza kazi zako mi niko sebleni na kusubiria, nina mazungumzo na wewe. Samahani bosi, samahani bosi, kama kuna kitu kibaya nimekifanya naomba unisamee tu, naomba unisamee. Hapana Dorcas, hujafanya chochote kile, ondoa hofu. Katika mazungumzo yao, Mwamba alikuwa anamshukuru sana Dorcas kwa kuwa mwema katika familia yake na pia kwa kumsaidia wakati anaumwa. Yote hayo anayaona ni mapenzi ya dhati sana kwao. Baada ya hapo, binti akaaga akasepa zake. Mchizi sasa hivi amebadilika sana, ameanza kumjali sana Dorcas. Hapa anamuuliza kama amekula. Dorcas na mama wakashangaa sana, hii imekaaje kitaalamu? Ila bi mkubwa, si unajua tena kala chumvi nyingi, akajua hapa wameshaanza kupendana hawa. Bi mkubwa hakupendezwa sana na lile jambo, eti mtoto wake aingie katika mahusiano na huyu mfanyakazi. Akamuita mwanae, akampiga biti nyingi sana, aachane na yule mfanyakazi, asiwaze mapenzi, sasa hivi atulie tu na kazi. Baada ya kutokuelewana kwingi, maana mchizi mwenyewe anadai kuwa ikitokea kama amempenda mfanyakazi basi hatojali chochote kile, yeye itakuwa ni freshi tu. Bi mkubwa akapaniki sana pale, akatoka kwa hasira mno, maana mwanae kashashupaza shingo yake kwelikweli. Baada ya kumpiga mikwala mingi, akaenda kwa Dorcas pia, akatema cheche nyingi sana, akamtishia kwamba akiruhusu awe kwenye mapenzi na Toby basi kibarua chake kitaota nyasi, atafukuzwa Kwa hiyo awe mbali na mchizi. Asa leo huku upande wa jikoni, mchizi akaanza kusaidia kuosha vyombo mzee. Aisee, haya mapenzi hakika yanalani dunia. Baada ya hizo harakati nyingi, mchizi akaanza kutupa nyavu mzee, aone kama atanasa samaki. Haka kabinti fulani hivi ka kienyeji, sio kabloila, kakawa kanatetemeka sana. Hisia zilivyoanza kushinda mwili, busu zito likawa linatafutwa eneo la tukio. Ghafla Doli akashtuka mzee, akaondoka uweponi pale kwa haraka sana. Mchizi akaona huyu ananipenda, ndo maana analeta madoido kama hayo. Doli alipofika chumbani aliwaza sana ile moment na mchizi. Amefurahi sana maana hata yeye anampenda sana bosi wake. Mwili wake ukawa umeshika moto mzee, sio poa aisee. Hapa chumbani mchizi anauliza jibu lake, vipi kuhusu swala langu? Maana baridi inanikung'uta sana. Doli anasema anaogopa sana mama akijua, maana amemkataza sana. Sikia, mamangu hawezi kukontrol hisia zangu, tena hisia zangu juu yako wewe. Mi nakupenda sana na ninahitaji niwe na wewe. Haya maneno yakawa ni mazito sana kwa Doli, na yeye pia akakiri kuwa anampenda pia, ila kwa sasa wafanye siri, wasiweke mambo hadharani. Basi bana, leo mapema huku chumbani walikuwa wamemisiana kinoma, yani makumbato ni mengi, makisi ndio usiseme, yani penzi ndo limeshawaka moto sasa. Akiwa kwenye harakati zake za kupanga nguo, ghafla akaanza kukosa hewa, kifua kimembana kweli kweli, akaanza kuhangaika pale. Mara ghafla akaja Tobi, akaanza kumzingatia na nini, akaenda kuchukua inihela akamletea. Baada ya kupiga funda kadhaa akakaa sawa, wakaanza kula stori zao sasa za mapenzi. Jamaa anasema amechoka, amechoka, hataki mapenzi ya kujificha ficha, anataka aenjoy penzi lake. Sasa wakati wanaongea hayo yote, mama akawa anawasikiliza tu, ndo akagundua kwamba hawa ni wapenzi tayari. Muda wa kwenda jobu ni makumbatu tu na makisi yakawa yanahusika. Kwa upande wa juu mama alikuwa anawashuhudia tu. Mwamba alivyotoka nje, bi mkubwa akatokea pale. Dorcas, naona umevunja sheria yangu, kwa hiyo kafungashe kila kitu chako sasa hivi usepe. Dorcas alilia sana, ila hakutoboa mzee. Mwamba kipindi yuko kazini akavuta nyaya nyingi kwa Dorcas, ila zikawa haziokotwi. Alipompigia mamake, mamake alimpa taarifa ambayo ilimvuruga sana mzee. Akarudi mpaka nyumbani chap kwa haraka. Alipofika amekuwa mbogo mno. Anasema kuwa yani kama umemfukuza Dorcas inabidi umrudishe mara moja. Hakikisha unamrudisha Dorcas. Mwamba alikuwa kapaniki kinoma mzee. Hii yote anatetea furaha ya mwanaye. Hataki mwanaye ateseke tena na mapenzi. Kumbuka kuwa Dorcas ni mgonjwa, hivyo anaweza akaanguka muda wote ule na akafariki. Ndio maana mimi sitaki uwe naye katika mahusiano. Wewe mama, utamtabiliaje mtu kufariki? Hemu achana nayo mambo. Alafu hii nyumba ni ya kwangu. Kama usipomleta Dorcas, hakikisha naye unaondoka hapa nyumbani. Baada ya kutema maneno mengi sana pale, akaondoka eneo la tukio. Zara naye hafanyi chochote kile, hali halali, kisa Dorcas tu. Amemzoea sana, anataka arudishiwe Dorcas wake. Hakika hii familia imekumbwa na huzuni sana. Mida ya usiku mwingi, bi mkubwa akawa anampigia mwanaye, ila mwanaye akawa hapokei. Ghafla mwanaye anarudi home, amelewa sana, analalamika tu, wewe mama wewe, inawezekana ni mchawi, maana sikuelewi, umemfukuza Dorcas. Alikuwa anatupa furaha mimi na Zara. Tazama sasa hivi, sasa hivi simuoni, yuko wapi? Yuko wapi? Umempeleka wapi? Alafu usiniguse, usiniguse. Achana na mimi, achana na mimi. Alafu na nahisi wewe huenda sio mamangu kwa sababu huzingatii furaha ya mwanao. Tobi, Tobi, Tobi. Mama alijutia sana kwa uamuzi aliofanya, maana ameleta majanga makubwa sana. Tizama sasa, mtoto wake kazama kwenye mitungi mingi, akicheki na kale kajukuu zake, hakali hakalali, kanalia tu muda wote. Yote kwa yote kisa mfanyakazi Dorcas. Sasa hivi mchizi hata kazini haendi. Alipokurupuka akaomba address ya nyumba ya akina Dorcas. Mzee akafika chap chap kwa haraka, akakutana na kipenzi chake bana. Makumbato ni mengi sana na busu zito likahusika eneo la tukio. Akamchukua akamrudisha mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani, alipokutana na Zara, Zara alifurahi sana, maana alikuwa akamisi mno. Doli akafungua mlango pale, surprise kubwa akafanyiwa, anashangaa tu, uko tayari tuoane? Alifurahi sana. Bi mkubwa akamtoa Zara pale ili wakubwa wafanye yao, ila Zara akaomba ampe kiboksi cha pete mzee wake. Mchizi akamfata Dorcas, akala goti pale, akamvisha pete ya uchumba. Inavyoonyesha walishamalizaga tofauti zao, hivyo kilichobaki ni furaha na nderemo eneo la tukio. Furaha ikizidi kutamalaki design na staili kama hiyo, basi hapa nami nikicheki naona Breath of Love ni mwisho mwisho. Ni mimi hapa professional storyteller wako ni The True Boy, na hii hapa ni channel ya LenjyMedia. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kutani on notification bell ili tukutane katika video zingine. Bye.